Kwa majina naitwa Fatuma Sheuya, ni afisa mtendaji mtaa wa Nyakasangwe na ni msimamizi wa kituo ngazi ya mtaa. Katika mtaa wetu wa Nyakasangwe tuna vituo vitano vya kujiandikisha. Tuna kituo namba 1 kipo serikali ya mtaa Nyakasangwe, kituo namba 2 kiko shule ya msingi Nyakasangwe, na kituo cha tatu kipo Busungu, jina maarufu kwa Mzungu, na kituo cha 4 ni shule ya Maarifa. Kwa wakazi wote wa mashamba ya jeshi wanaweza kufika pale Maarifa. Na pia kuna kituo cha 5 ni Nuru Njema. Nuru Njema itabeba watu wote Wanakarekwa mpaka karibia na Msigani mwanzoni. Kwa hiyo tunaomba wananchi wote wajitokeze kwa wingi kwenda kujiandikisha, kwa sababu vituo tumewafikishia jirani, ni sehemu ambazo za kutembea kwa miguu tu. Kwa hiyo tunaomba tujitokeze kwa wingi ili kuweza kujiandikisha na kuweza kupata nafasi ya kumchagua kiongozi utakayempenda. Tunaomba wananchi mjitokeze kwa wingi muweze kwenda kufika vituo vyenu sahihi tulivyovitaja hapo kwenda kujiandikisha. Uandikishaji huu unaandikwa kwenye daftari tu, kwa sababu kumejitokeza maswali mengi, watu wanauliza, je, nitapata na kadi ile ya mpiga kura? Hapana. Safari hii tunajiandikisha kwenye daftari la mpiga kura, utaingizwa kwenye orodha, na uchaguzi ujao ndo tutaingia kwenye BVR kwa ajili ya uandikishaji wa zile kadi za kupiga kura, uchaguzi ambao utatumika kwa uchaguzi wa diwani, wa bunge na rais. Tunamshukuru Mungu kwa kituo cha serikali ya mtaa tulianza kupokea kwa wingi wananchi kutokea asubuhi, na kituo cha shuleni, shule ya msingi Msigani, Nyakasangwe tumepokea kwa wingi, na kituo cha Busungu Daycare, kwa sababu ni kituo cha mara ya kwanza, kidogo wananchi walikuwa wanasuasua, lakini kuamkia leo asubuhi tena tuliendelea na uhamasishaji. Tumeendelea uhamasishaji tokea asubuhi mpaka kufika saa 5 wakaanza kujitokeza kwa wingi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hali ni nzuri, watu wanaendelea kujitokeza, na tunawakaribisha sana wananchi wa Nguzo. Hamwezi kufika serikali ya mtaa tena, ni mbali, tumewasogezea Busungu Daycare, kituo kiko jirani kabisa. Karibuni mjiandikishe.
Kwa majina naitwa Abduli Salum Muhammad, ni mwananchi kutokea mtaa wa Nyakasangwe, lakini pia ni wakala wa mtaa huu wa Nyakasangwe katika kituo cha ofisi ya serikali wa mtaa ya Nyakasangwe. Leo ni siku ya kwanza kwenye shughuli ya uandikishaji wa daftari kwa wapiga kura kwenye uchaguzi wa ngazi za serikali za mitaa. Kwa upande wetu sisi kwenye kituo chetu leo uitikio ulikuwa ni mzuri tangu tumeanza asubuhi mpaka wakati huu, lakini ombi langu au rai yangu kubwa ni kwa vijana wenzangu, lakini pia na upande wa kwa baba, kwa sababu mwitikio umekuwa mzuri mkubwa, lakini kwa upande mmoja tu mwitikio umekuwa mzuri kwa upande wa akina mama. Akina mama wamejitahidi sana kwa siku ya leo, lakini pia kwa vijana wenzangu wameniangusha mpaka sasa hivi, lakini pia kwa wanaume wameniangusha, sijajua kwa sababu ya shughuli za hapa na pale au mihangaiko ya siku, sijajua ni kwa nini, lakini kwa upande wa wanawake hawajatuangusha, tumeenda nao sambamba mpaka sasa hivi. Lakini pia nilikuwa naombi kwa vijana wenzangu ambao mpaka sasa hivi hawajajitokeza kwenye zoezi hili la uandikishaji wa daftari la wapiga kura, naomba sana wakaribie, wafike, kwa sababu tuna siku 10 za kujiandikisha na tarehe 27 Novemba ndo siku yenyewe ya kupiga kura. Kijana haki yako kupiga kura, mwanaume haki yako kupiga kura, mbaba haki yako kupiga kura. Naomba tukutane tujiandikishe kwa pamoja kwenye daftari hili la kupiga kura tarehe 27, tusibaki nyuma. Twende pamoja.
Kwa majina naitwa Zuena Ibrahim Shombo, mimi ni katibu wa CCM tawi la Nakalekwa. Leo ni tarehe 11, siku ya kwanza ya watu kujiandikisha daftari la mkazi la kupiga kura serikali ya mtaa. Leo tumeona watu wapo, lakini mwitikio umekuwa wa kujivuta sana, kwa sababu tunaamini ni siku ya kwanza. Imani yangu tunavyoendelea watu wataendelea kuongezeka, lakini pia leo ni siku ya kazi. Naamini kuanzia kesho Jumamosi na Jumapili tutapata watu kwa wingi, hususan wale ambao wanakuwa ni wafanyakazi, wanakuwa mida mingine wako kazini, ila Jumamosi na Jumapili ni muda ambao wao wanatulia kwenye nyumba zao. Na kujiandikisha ni kuanzia saa 2 mpaka saa 12. Kwa mtu anapata muda mzuri wa kujiandikisha. Ukikosa asubuhi, ukikosa mchana, hata jioni pia unaweza ukajiandikisha. Naomba nitoe hamasa hasa kwa wakina mama. Wakina mama tunasema ndio mpango mzima. Tujitokeze kujiandikisha, tupate fursa zilizokuwa nyingi. Unapokuwa umejiandikisha, mambo mengi mwanamama hayawezi yakakupita. Tunajua wenyewe wakina mama wanatakiwa wapate mikopo, lakini unapataje kama utakuwa vitambulisho vile huna? Kwa tujitahidi tujiandikishe kwa wingi ili tuweze kufanikiwa. Lakini pia wakazi wote wa mtaa wa Nyakasangwe tunaomba wajiandikishe. Cha msingi kila mwananchi au Mwana Nyakasangwe yoyote lazima awe kwenye daftari la kudumu la wakazi wa mtaa wa Nyakasangwe.